Wanasema, niliuliza kijana mmoja, kwa nini wewe unaishi na huyu mdada eh? Anasema, unajua pastor, siku hizi ni lazima tutesti mambo kwanza. Kama naona hafai basi namwambia No. Yeyote yule anayekufanya ujisikie vizuri au kukupenda unakwenda naye. Ndivyo ilivyo kizazi cha leo. Ukisema tu ninakupenda, akikuambia tu wewe basi tu unasema twende. Wanalia vijana, kichwa changu, kichwa changu. Mitandao ya jamii ya kijamii hii nayo ndio imetuharibia vijana popote ulimwenguni. Vijana wanashughulika, wanatumia muda wao wote kwenye mitandao, na mitandao hii inakufanya unashindwa, hata shule unashindwa, hata ndoa unashindwa. Unajua hizi simu zimevunja ndoa, mnajua hivyo? Nasikia huku kwetu kuna taulo zina mifuko. Ni kweli? Kuna taulo zina nini? Wewe unaenda ndani kuoga, mama anaingilia simu yako. Sasa unasemaje? Naenda kuoga na simu yangu mfuko. My head, my head. Kichwa changu, kichwa changu. Yaani vijana, weka muda unaposhughulika na mambo ya mitandao ya kijamii. Wengine unakaa kwenye Facebook saa zote, unajua TikTok sana kuliko amri 10 za Mungu. Unajua kila kitu cha kompyuta kuliko kujua neema ya Mungu. Jifunze kucontrol time unayotumia. Saa zingine ujinyime kabisa, useme leo sitaangalia hiki kitu kinachoitwa simu janja hii, siitaki, imekuwa janja sana. Na wengine ni kutafuta sifa, kwa sababu unataka kujua watu wangapi wanakufuatilia. Kwa hiyo ndio unasema kama ukikipenda hiki share, kama ukikipenda hiki share. Sasa inakuwa share, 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 share. Mtandao inakuchukulia muda hata wa kusoma Biblia. Mtandao unakuchukulia muda hata wa kukaa na familia na watoto wako. Na ninyi wazazi wengine mumeharibu watoto wenu wenyewe. Nani analea watoto siku hizi? iPad. Sasa sisi tunaosoma tunaendelea, tunajisikia tumefika hapa. Kila kitoto lazima ukinunulie nini? iPad. Mtoto mkubwa huyo. Sasa katoto nini? Halafu vingine vinashindwa hata kuzungumza, vinachukua miaka mitatu minne. Hakaongei. Hakaongei. Wewe mzazi, wewe ndio umebomoa mtoto wako mwenyewe. Katoto kanazaliwa na wewe akili yako uko jikoni unakapa nini? Sasa katoto macho unaona kanafanya hivi tu. Wazazi wa Tanzania, koma, msiige nje. Leeni watoto wenu kama wazazi wenu walivyowalea. Unakuja kanisani, katoto kana iPad. Akili gani hiyo? Halafu mtoto unaleta kwa daktari, mtoto haongei. Si wewe umemharibu. Wewe katoto kanazaliwa tu. Mimi nilikuwa na sheria katika nyumba yangu. Hakuna mtoto aliyepata simu wala iPad mpaka alipokuwa anashinda high school. Akishinda high school nampa simu kwa sababu anaenda college, kwa ili awe tunaandikiana hivi.
iPad wamepata walipo graduate college. Wengine wanasema, pastor wewe mgumu. Ndio, ni watoto wangu, ninataka wafaulu. Sasa wewe unakuwa na litoto haliongei miaka mitatu minne. Umeua mtoto alafu unasema sijui watoto wa siku hizi kwa nini hawaongei. Ni wewe ndiye eti anakuwa babysitter. Mama anapika jikoni, angalia, anamwekea tena, anamwekea yale makatuni. Mtoto anakuwa ana behave kama katuni. Anarukaruka kama katuni. Anaimba kama katuni. Anacheka kama katuni. Na wewe unasema, hey, mtoto huyu amechangamka. Unakuza kitu ambacho utajuta. Haya. Kizazi hiki ni kigumu. Na hivyo vitoto vinalia. Vinalia. Kichwa changu, kichwa changu. Mama, mbona unaniharibu, unanipa iPad nikiwa mdogo hivi? Kichwa changu, kichwa changu. Ni afadhali niwe mkali kwa mtoto wangu ili aweze kutokea akiwa mtu kamili. Kingine kinachouliza vijana wetu, upweke. Kwa nini ni wapweke? Si wanakaa kwenye Facebook saa zote. Wanakaa chumbani peke yao. Kuna wazazi wengine wananiambia, Pastor, hubiri, sio hapa. Pastor, hubiri juu ya kula pamoja kama familia. Kasema una shida gani? Anasema, watoto wangu wamekataa kula na sisi. Na sema, nikauliza wanakaa wapi? Anasema wanakaa tu bedroom. Na bedroom wako wapi? Kwenye hivi vitu. Mimi nasema hivi, kama mtoto angali chini ya miaka 16, 18, hakikisha unajua anachoangalia. Na usiruhusu mtoto alale na simu chumbani. Wazazi wengine watasema, wewe mchungaji umetuletea nini hapa? Tutakosana na watoto. Sawa. Na wasaidia ili mzae kizazi cha wasabato ambacho kiko kamili. Sitaki kuona kizazi cha wasabato ambacho kiko goigoi, hakisomi Biblia, hakisomi lesson, hakiongei na wazazi, wazazi haongei na watoto, mama haongei na baba, baba haongei na, yaani wakitoka kazini baba yuko kwenye laptop, mama yuko kwenye simu, watoto wako kwenye simu, kizazi chote kiko kwenye simu, hata mezani wanakula wana simu. Sisi kwangu tuliweka sheria, hakuna simu mezani. Kichwa changu, kichwa changu. Utambulisho, identity confusion, utambulisho, yaani hujifahamu wewe ni nani, unalia. Wengine mnaiga haya majina makubwa nitayataja hapa Tanzania. Mnaiga akina Nandy, mnamfahamu? Wema Sepetu mnamfahamu? Vanessa mnamfahamu? Na Diamond je? Unataka kuwa kama Nandy? Unataka wasichana mnataka kuwa kama Wema, Vanessa, alafu wanaume mnataka kuwa kama nani? Mtachana manywele kama Diamond. Leo hii ngumu hii. Kali hii. My head, kichwa changu, kichwa changu. Kizazi hiki hakitaki sheria. Kizazi hiki hakitaki amri. Mko hapa hata wachungaji wanapotoa amri mnasema huyu mchungaji nini? Unatupa amri za nini? Kizazi hiki hakitaki amri, hakitaki sheria.
Lakini wanafurahi kanisa likiwa na sheria. Hawataki, lakini wanafurahi. Kwa sababu hizi amri tunazotoa kanisani, sheria tunazotoa kanisani, standard tunazotoa kanisani, mambo yote haya yanayotuonyesha kwamba sisi ni Wasabato, yanakulinda wewe kuwa Msabato. Siku moja watoto wangu wakiwa katika miaka ya kumi na wakasema, baba, tunataka kuongea na wewe. Kuongea na mimi kitu gani? Nasema, nikamwambia osheni vyombo kwanza. Yes, ni mabinti, nikasema osheni vyombo kwanza. Haya, walipomaliza, haya, njoni tukae sebuleni hapa. Mama na wewe kaa hapa. Nikijua kwamba mama atakuwa na support, lakini mama kumbe akawa upande wa watoto. Hawa mama bwana hawa. Sasa tukaongea. Wakasema shida yenu nini? Wakasema baba, wewe ni mkali. Wewe una sheria kali. Unataka turudi nyumbani saa hizi hivi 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 hivi. Baba, hutuamini. Unasikia wanavyoongea? Hutuamini. Nikajua hawa wanalia kichwa changu, kichwa changu. Wanasema tuamini, na wasikiliza tu. Haya, wewe. Haya. Wewe. Akaongea, sitasema namba ngapi, msije mkawapigie simu nasema amekusema leo. I hope they are not watching. Anyway, basi nikasema mmemaliza? Kusema mmemaliza? Ndio yote. Nikasema Nikasema watoto wangu wanalia kichwa changu, kichwa changu. Nikawaambia kwa kifupi tu, watoto wangu sikilizeni wazazi, itawasaidia. Nikawaambia leo ninawakataza kufanya mambo haya haya haya. Leo ninawakataza muje nyumbani mapema. Leo ninawaonyesha hata watu wa kuchumbia na kuchumbisha. Wanaambia watoto wangu, ukipata kweli jamali na kutaka linasema linataka kukuoa, ulilete, kama ni zuri nitalikubali, kama ni baya nalifukuza. Kwa mzazi gani anataka mtoto wake awe na jitu halina sura? Sasa wasichana, niko sawa?